Na mtazamaji, mbunge wa eneo bunge la Sabaot Mheshimiwa Caleb Amisi ameweza kujitokeza na kukishtumu chama cha Jubilee kilichoteuliwa kuwa katika uongozi wa Mheshimiwa Sabina Chege baada ya kudai kuwa wabunge wengi wa chama hicho cha Jubilee waliweza kushindwa katika eneo la Mount Kenya wakati wa uchaguzi mkuu uliokamilika katika taifa hili la Kenya mwaka jana, huku wakisema ya kwamba sababu kuu ni ya kwamba waliweza kujiunga na mrengo mkuu wa Azimio la Umoja kinyume na hisia za wakuu ama wafuasi wengi wa chama hicho cha Azimio la Umoja. Katika majibu yake, mbunge huyo wa chama cha Orange Democratic Movement aliweza kusema kuwa ni uongo mkubwa ambao Mheshimiwa Sabina Chege ameweza kutoa madai kama hayo kwa kuwa si ya kweli. Alisema kuwa kawaida ya wapiga kura huwa huwapigia kura viongozi wanaowapendelea, pia wanaokuwa na rekodi nzuri katika wananchi ama katika taifa na uongozi wao wa hapo awali, ila hawazingatii umuhimu wa chama kulingana na alivyokuwa ameweza kusema Mheshimiwa Sabina Chege. Aliendelea kuweka wazi ama aliendelea kufunguka kuhusu chama hicho cha ODM. Sote tunafahamu ya kwamba ameweza kutoka katika eneo la Mount Kenya ambapo chama hicho cha ODM hakijakuwa na wafuasi wakubwa kama maeneo mengine kulingana na data ambayo iliweza kutumika katika uchaguzi mkuu uliokamilika katika taifa hili la Kenya mwaka jana, na aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Pia aliweza kujivunia kuwa katika chama hicho cha ODM kwa kuwa kiliweza kumpa ushindi mara mbili kwa kukitumia chama hicho cha Orange Democratic Movement, kinyume na madai ambayo Mheshimiwa Sabina Chege aliweza kuweka wazi siku ya jana. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu alichokisema mheshimiwa huyu? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.